Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sauti ya Albushra Alislamia inawaletea kwenu bayana Al'imam Al'mahdi Nasser Muhammad Al'yamani, anaosomea kwenu moja katika maansar wake kwa Allah. Bayana kwa tarehe 13 Ramadhan 1443 Hijria, sawasawa na tarehe 14 mwezi wa 4 2022, wakati wa saa 5 na dakika 46 asubuhi, kulingana na takwimu rasmi ya Ummul Qura. Bayana kwa inwani Inqadha at-tahdhiri bilqamari an-nadhir, onyo liliisha kwa mwezi wa onyo. Bismillahil wahid al-qahhar, na onyo limeisha kwa mwezi wa onyo. Na utangulizi wa kisharia wa Ramadhani siku ya Jumapili. Na umma wahalifu wakosefu wanaomkataa Mwenyezi Mungu Mola mlezi wa ulimwengu wote, mnafikiri ni fujo? Basi sikilizeni na mutie akili. Ewe kila mwenye akili timamu katika watu, na apa kwa Mwenyezi Mungu mmoja muweza wa yote, kwamba wanamkana Mwenyezi Mungu Mola mlezi wa walimwengu wote, wale wanaoamini nadharia ya ongezeko la joto duniani kwamba ni kutokana na uchovu wa viwanda vya wanadamu, na wanadai kuwa ndiyo chanzo cha majanga ya hali ya hewa, basi mmekufuru kwa kauli ya Allah Ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu as-samawati wal ard bal la yuqinun am indahum khazainu rabbika am humul musaytirun. Sadaqa Allahu al-azim. Sura At-Tur. Kwa hivyo, je, mliumbwa kutokana na bila chochote kilichokuumbeni, au nyinyi ndiye mliyeumba ardhi, jua, bahari, mawingu na sayari zinazokuzungukeni katika anga? Au nyinyi ndiyo mliokamilisha mzunguko wa ardhi yenu kila baada ya sekunde 86,400, sawa na saa 24 tangu Mwenyezi Mungu alipoumba mbingu na ardhi, ili mjue idadi ya miaka na hisabu. Na kila kitu katika hisabu kimeelezwa na Mwenyezi Mungu kwa kina, kwa sharti la kuanza na kitengo cha hisabu katika kitabu ya pili, dakika, saa, siku, mwezi na mwaka ni miezi 12 katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, siku ile Mungu alipoziumba mbingu na ardhi, kusadikisha kauli ya Allah Ta'ala. Waja'alna al-layla wan-nahara ayatayn famahawna ayata al-layli waja'alna ayata an-nahari mubsiratan litabtaghu fadlan min rabbikum walita'lamu 'adada as-sinina wal-hisab wa kulla shay'in fassalnahu tafsila. Sadaqa Allahu al-azim. Sura Al-Isra. Je, hamjui kwamba Qurani tukufu imeteremshwa na Mwenyezi Mungu kwa ujuzi wa yale yatakayo kuzungukeni katika elimu yake na msiyoyajua, kusadikisha kauli ya Allah Ta'ala. Walaqad ji'nahum bikitabin fassalnahu ala ilmin hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Hal yanzuruna illa ta'wiluhu yawma ya'ti ta'wiluhu yaqulu alladhina nasuhu min qablu qad ja'at rusulu rabbina bilhaqq fahal lana min shufa'a fayashfa'u lana aw nuraddu fana'malu ghayra alladhi kunna na'mal qad khasiru anfusahum wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Inna rabbakum Allah alladhi khalaqa as-samawati wal ard fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-'arsh yughshi al-layla an-nahar yatlubuhu hafithan wash-shamsa wal-qamara wan-nujum musakhkharatin bi amrihi ala lahu al-khalqu wal-amru tabaraka Allahu rabbul alamin. Ad'u rabbakum tadarruan wa khufya innahu la yuhibbul mu'tadin. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uuhu khawfan wa tam'an inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Wa huwa alladhi yursilu ar-riyaha bushran bayna yaday rahmatihi hatta idha aqallat sahaban thiqalan suqnahu libaladin mayyitin fa'anzalna bihi al-ma' فأخرجنا به من كل الثمرات كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون. صدق الله العظيم. Sura Al-A'raf. Na enye umma wa Waislamu, mumeamini makafiri kwamba hakuna Mola mlezi wa walimwengu, madamu nyinyi mnaamini yaliyo kinyume na fatwa ya Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wa walimwengu wote. Na hakika mimi ni khalifa wa Mwenyezi Mungu Mahdi Nasr Muhammad Yamani, natangaza kujitoa kutokuwa na hatia kutoka kwa wamiliki wa nadharia ya ongezeko la joto duniani. Kwa hakika wao kwa hayo waliwazuia wanadamu kuyathibitisha yale yote yaliyokuja ndani ya iliyo wazi maana yake Qurani Tukufu, kwamba kwa sababu ya kukaribia sayari ya Saqar na athari yake kwa jua na sayari za kundi la jua na njia ya anga. Na tutatazama na kuona ni nani anayetawala ardhi na hali ya hewa yake. Kwa hivyo bishara kwenu kwa unyong'ovu wa ulimwengu, vita vya radi, vimbunga vya bahari na nchi kavu, na vimbunga vya moto vinavyochoma misitu yenu kwa moto katika misitu mbalimbali ya ulimwengu, na bahari zilizopigwa na vimbunga na tsunami za ghafla za kimya, na mvua isiyo na mawingu kwa sababu ya dhorubu za theluji za kasi, na mawingu ambayo ndani yake kuna milima ya mvua ya mawe, ngurumo, kuzama nyufa za ardhi na kuporomoka kwa milima baada ya kujaa maji ya mafuriko. Kwa kweli, kwa amri ya Mungu, viwango vyote vya vita vya hali ya hewa vya Mungu vya kila aina vitaendeshwa mpaka mujue kwa hakika kwamba yule aliyeituma vita vya korona yenye kizazi cha damu ni yeye mwenyewe Allah, Mola wangu mlezi na Mola wenu mlezi, Mola mlezi wa ulimwengu, ambayo atainua viwango vote vya vita vya hali ya hewa. Nami nasema juu ya aina mbalimbali za hewa angani, nchi kavu na baharini, hakuna kurudi nyuma katika vita vya Mungu vya hali ya hewa na maaskari kizazi jami za damu. Kwa hiyo niliwaonya nyinyi kumkimbia Mungu mmoja mweza wa yote kabla ya kuinua kiwango, kwa sababu ya kuendelea kwa vita vya Mungu vya hali ya hewa ya ulimwengu vinavyotesa nyumba na mali zenu, na vita vya Mungu vya korona kwa kizazi chake cha damu vinaowatesa nyinyi ndani yenu wenyewe. Kimbunga kutoka kwa Mwenyezi Mungu hadi ahadi ya Mwenyezi Mungu ije kumtii khalifa wake Mahdi Nasr Muhammad Al-Yamani, kusadikisha kauli ya Allah Ta'ala. ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد. صدق الله العظيم. Sura Ar-Ra'd.
Na enyi jumuiya ya wanasayansi wa shirika la afya ulimwenguni, tangazeni adhabu ya COVID kwa adhabu kali na vifo visivyo na dalili anazotaka Mwenyezi Mungu miongoni mwenu na wanasayansi wa hali ya hewa, kwa kuwa nyinyi ndiyo sababu ya kuchelewesha kurejea kwa walimwengu kwa Mola wao mlezi, na kwa ajili ya hayo hawakunyenyekea kwa Mola wao mlezi na wala hawakujikurubisha. Basi mutoe bishara ya kufungua milango ya adhabu kali ya kikorona ya ulimwengu.
Na kuhusu habari za Uchina, Ambazo ziliwapofusha na habari kwa sababu ya kiburi na udhalimu wa Shinjin. Hakika tunawajulisha ukweli, hivi karibuni watazindua dhiki ya kimataifa kwa kuitisha kusaidiwa mitungi na vifaa vya oksijeni bandia, kwa sababu ujanja wa korona mpya wakati huu husababisha vifo vingi vya kliniki, na hiyo ni kwa ajili ya kuendesha vyumba vya wagonjwa mahututi na vifaa vya oksijeni, ili vyumba vya wagonjwa mahututi kuanguka katika hospitali hadi serikali ya China itakapotoa wito kwa walimwengu kuwatumia vifaa vya kupumua vya bandia na kutangaza kuwa hali iko nje ya udhibiti. Hapa dunia imeguswa na hofu ya kifo cha COVID, kwa hivyo haikosi na mioyo kufikia koo, na tutaangalia na kuona ni nani aliyoshinda. Ni jeshi la makoti meupe na mwenye zero COVID au jeshi la Mungu lenye mbinu kali? Ingawa sitaki kuandika taarifa mpya kwa sababu ilitangulia changamoto kwa ukweli miaka ya nyuma, na wakati umefika wa kuamini changamoto ya ahadi ya Mungu ya kuangalia na kuona ni nani aliyeharakisha kudanganya. Je, ni wahalifu katika wanadamu au Mungu mmoja mwenye nguvu zote? Kisha saa ya sifuri inapiga kutoka China baada ya tangazo la China la kuwaomba walimwengu msaada, na hakuna kitakachowafaa wala kuwaokoa isipokuwa toba na toba kwa Mwenyezi Mungu na kujisalimisha kwa Mola wa walimwengu wote. Kwa hivyo wanatangaza kunyenyekea na kutiifu kwa khalifa wa Mwenyezi Mungu juu ya ulimwengu. Kisha COVID kali ya risasi inakwenda kwa walimwengu ili kuangamiza wale wanaoangamia kwa dalili zilizo wazi na kuwafufua wale wanaoishi kwa ushahidi wazi. Lakini mimi ni khalifa wa Mwenyezi Mungu Mahdi Nasser Muhammad Al-Yamani, ambaye sitoi fatwa kwa dhanna ambayo haifai kitu dhidi ya haki. Kwa hakika haki na haki nasema kwa idhini ya Mwenyezi Mungu mwenye nguvu msifiwa. Hakika COVID hii ya mwisho ni njama ya Mwenyezi Mungu isiyoweza kuambukiza. Hakuna tena haja ya kuambukiza, bali hupiga moja kwa moja kupitia hewa ya wazi na hupenya minara yaliyojengwa, jiwe lililowekwa karantini. Halitakunufaisheni kama tulivyokuahidini hapo kabla kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Basi msijisikie salama na mbinu ya Mwenyezi Mungu. Wale wenye majeruhi yasiyo na dalili, basi mauti ndiyo dalili, isipokuwa mwenye kutubia na kurejea kwa Mwenyezi Mungu na kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake bila mshirika. Na maajabu, basi vipi Mungu anipe fatwa kuwa uponaji upo katika kauli tuliyoandika tarehe 26 ya Ramadhani mwaka 1441 yenye inwani kwenye mabano virusi ya korona na bayana ya kufafanuzi wala siyo mchezo. Basi vipi anaweza kuponya katika kitu chochote kisichokuwa yeye? Fatwa hiyo kutoka kwa Mungu ni uthibitisho wa uhakika kwamba aliyejeruhiwa hakupona, na hata ikiwa alihisi kuwa ameponywa, isipokuwa yale yaliyokuja katika maelezo hayo hayakufuatwa. Lakini Mwenyezi Mungu Alikupeni muda mpaka iwabainikie kuwa hiyo ni haki itokayo kwa Mola wenu mlezi, na ataangamia mwenye kuangamia kwa hoja iliyo wazi, na anaishi kwa maisha uthibitisho ulio wazi, na kwa Mungu mambo yanarejeshwa. Kwa maana tunataka mupate ukombozi na sio uharibifu.
Lakini mimi niko katika zama za ulimwengu wa makafiri kwa Mola mlezi wa walimwengu wote. Kwa hakika makafiri katika zama za mitume wako karibu zaidi kuliko wao kwenye imani kwa Mola mlezi wa ulimwengu wote, lao wasingeli kuwa wamemshirikisha Mwenyezi Mungu katika maombi yao miungu pamoja na waombezi katika maombi. Basi nyinyi mna tofauti baina yao, imani kwa Mungu mkuu na imani ya taifa la kimataifa katika zama hizi. Na hakika ya kuwa wengi katika makafiri wa mataifa ya mwanzo wanaamini kuwa Mwenyezi Mungu ndiye mwenye mamlaka juu ya ufalme wa mbingu na ardhi, na wanaamini kuwa Mwenyezi Mungu ndiye anayesimamia kushuka kwa mvua na ndiye anayekuza miti na yeye ndiye anayelinda kutokana na shari za waja wake wale wanaomtegemea, na hapana mwenye kulindwa na adhabu yake, na wala hutopata pa kukimbilia isipokuwa kwake. Mukimbilie, usadikisha kauli ya Allah Ta'ala.
قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل أفلا تذكرون قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم سيقولون لله قل أفلا تتقون قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل فأنى تسحرون. صدق الله العظيم. Sura Al-Mu'minun.
Na kwa sababu ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kutomtanguliza katika dua ya utumwa na kutowafuata manabii wa Mwenyezi Mungu ili kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, hana mshirika, tunakuta Mwenyezi Mungu aliwaangamiza. Basi mnadhani Mungu atawafanya nini jeuri na wasioamini kabisa, wale ambao hawakunyenyekea kwa Mola wao mlezi na hawakumuomba dua, kana kwamba Mungu hayupo katika zama za umma huu wa kidunia, kwa sababu ya upotofu wao kwa elimu walionayo hakuna kitakachowafaa. Basi watangaze kwa kufunguliwa kwa mlango wa adhabu kali mpaka iwataabishe kwa kila jambo, ili warejee kwa Mwenyezi Mungu mmoja mshindi, na makafiri wajue ni nani aliye baada ya nyumba hiyo na ni nini kitatokea ikiwa Mwenyezi Mungu mtukufu amemchagua Imam Mahdi Nasr Muhammad Al-Yamani kuwa khalifa wa Mwenyezi Mungu juu ya ulimwengu mzima. Kwa hivyo jueni kwamba Mwenyezi Mungu anatimiza amri yake. Na jua linakaribia kuchomoza kutoka magharibi baada ya safari sekunde bilioni 559 na sekunde trilioni 872, ambayo ni sawa na usahihi mkubwa wa miaka bilioni 18, na licha ya hilo hatuna uamuzi. Na sayari ya Saqar inakaribia kupita baina ya ardhi na jua kutoka kusini. Basi anayeamini vyombo vya habari vya uhalifu vinavyoficha watu ukweli, basi wao wanazulia hoja za Mwenyezi Mungu kwa habari zote zinazopingana na maamuzi kitabu cha Mwenyezi Mungu Qurani tukufu. Basi amezikanusha ishara za Mwenyezi Mungu, kwa hivyo watawatesa katika mitihani wa shaka, kwa sababu wanaficha ukweli. Na miongoni mwao kutokujua kwao ni kama kasuku tu anatangaza ambazo habari za wasioamini Mungu, lakini habari
Inayozikanusha ishara za Mwenyezi Mungu hawaamini ila wale wanazokanusha ishara za Mwenyezi Mungu, na watajua ni zamu gani wanaigeukia, na watajua kwamba Mwenyezi Mungu ametukuza amri yake na anaendelea na hukumu yake, wala hamshirikishi yoyote katika hukumu yake. Katika kumchagua khalifa wake ametakasika yeye, ametukuka juu na zaidi. Na salam juu ya mitume, na alhamdulillah rabbil alamin. Khalifa wa Allah na mtumishi wake Al'imam Al'mahdi Nasser Muhammad Al'yamani.